Rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee Nabii Muhammadin alayhi salam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Leo ndugu zangu katika imani, tutakumbushana kuhusiana na kipengele cha almar'atu wasabru. Almar'atu wasabr, mwanamke na subra. Mwanamke na subra, ndugu zangu katika imani, nafasi ya mwanamke katika kusubiri, hasa mwanamke ambaye yupo katika maisha ya ndoa. Ndoa yatakiwa uvumilivu, ndugu zangu katika imani, si lele mama eti kwamba kila kitu utakuta ni kirahisi. Hapana. Kuna baadhi ya wanawake Allah tabaraka wa taala waongoze, anamuona mwanamume fulani yupo na nyumba yake, labda ana mke wa kwanza, mke wa pili, sasa yeye anataka aolewe awe mke wa tatu, anaona ya kwamba akifika kule ni kuzoa pesa tu. Hapana. Sasa amefika kule anaona mambo ni kinyume. Takiwa fanya subra, fanya subra. Ndoa si lele mama. Nawezekana ukapendana na mwanamume, labda mwanamume hajaoa, ndiyo ndoa yake ya kwanza kwako. Watu, maisha ya kabla ya ndoa na baada ya ndoa inakuwa ni tofauti. Baadhi ya watu ndivyo walivyo. Katika uchumba, mwanamume anaonyesha mapenzi ya hali ya juu, anakununulia hiki, anakununulia hiki, ukikohoa tu basi anakupa pesa, simu yako, yani alikukuta una kasimu kale katochi, anakwambia tupa, nenda dukani, chagua simu unayoitaka, tachi, nenda sokoni, fanya shopping, unanunua viatu, unanunua nguo, unanunua mafuta, hela za mfukoni anakupa, matumizi madogo, yani anakuhudumia, chakula unachotaka anakuletea. Baadhi ya wanamume wanafanya hayo kwa ajili ya kumvuta mwanamke. Ameshaingia kwenye online, basi akiingia kwenye line, zile huduma zote za mwanzo kabla ya ndoa hazipati. Allahu akbar, hazipati. Sasa mwanamke anajuta, ningelijua nisingeolewa na wewe, nilikuwa na mchumba wangu, sijui alikuwa ameniambia hivi, nikamkataa kwa sababu yako, kalikwenda kakarudi. Fanya subra sasa, maji yapo tayari, umeshavua nguo, itakiwa yaoge tena ya baridi, maji ya baridi wakati wa baridi, ndio upo katika ndoa. Fanya subra na fahamu ya kwamba mwanamke, malipo ya subra ni makubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala sana. Na anasema al-Imamu Maliki rahimahullahu ya kwamba ukiangalia neno subra ndani ya Qur'ani, yani takriban Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja labda kwenye sehemu kama 90. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mpaka sehemu 90 Allah anataja neno subra, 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 subra. Ni kitu kikubwa. Na vile vile katika maisha ya ndoa, maisha ya ndoa bila subra hamwezi mkafika, bila subra hamwezi mkajenga. Na subra si kwa mwanamke peke yake, hapana, hata kwa mwanamume yatakiwa afanye subra, kwa sababu kuna maudhi. Yawezekana mwanamke akamtikisa mume mpaka mume anakaa, mwanamume mzima analia, mwanamume anajuta, kwa nini nimeoa?
Kwa nini nimemuoa huyu mwanamke? Nilikatazwa, nilikatazwa, sikusikia. Kaambiwa kwamba hapana, yule mwanamke hakufai, sisi ndio tunamjua hapa mtaani, hakufai, fulani alishindwa, fulani alishindwa, fulani alishindwa. Wewe ukasema kwamba hapana, mimi hawezi kunishinda yule. Sasa yamekukuta, maji yamekufika shingoni, unalia kama mtoto mdogo. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, wakina mama, wakina mama, wakina mama, wakina dada ambao mpo katika ndoa, fanyeni subra sana katika maisha ya ndoa. Ndoa inajengwa na uvumilivu. Bila subra hauwezi ukaishi na mwanamume. Kuna baadhi ya wanamume wanakuwa na visa, wanakuwa na visa. Inafikia sasa mwanamke unajuta na wewe. Kazi ni kulia tu. Ulipokuwa kwenu ulikuwa na mwili mzuri, sasa unaanza kukonda siku baada ya siku, unaisha. Mpaka kila mtu anayekuja kukutembelea anakuuliza, fulani unaumwa? Hapana, siumwi. Ni salama? Tunamshukuru Mungu. Au kuna jambo. Yaani mtu anakonda na mawazo, anakonda na anakondeshwa na mawazo na vituko anavyofanyiwa na mume. Baadhi ya wanamume ni mtihani, ndugu zangu katika imani. Mambo ya simu za kisasa hizi, mwanamume anaongea na mwanamke, yule mwanamke mwingine hawara kule, yupo uchi, yupo uchi, anaongea kama ni kwenye imo, kama ni kwenye WhatsApp, kama ni kwenye Tango, kwenye Viber, taongea naye kwenye Facebook, anarushiana picha za uchi. Mwanamke unazikamata, unafanya subra, roho inakuuma, roho inakuuma kama yani inataka kupasuka. Kipi kitakusaidia? Ni subra. Bila subra utamaliza nyumba zote. Ndio maana wanawake wana msemo wao kwamba nyinyi wanamume, yani wanaume wote ni kitu kimoja. Yani utafikiri mama yenu ni mmoja au baba yenu ni mmoja. Nini kwa vituko. Kwa hiyo mwanamke fanya subra katika maisha ya ndoa. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-Baqara katika aya 155 amesema ya kwamba wabashiri sabirin, wape bishara njema wale wenye kufanya subra. Aya imeanza walanabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarati wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Subra. Subra ni kitu ambacho ni muhimu. Wakati wa vita yatakiwa subra, wakati wa njaa yatakiwa subra, mazao hayakuota yatakiwa subra, watoto wanafariki yatakiwa subra, watoto wanaumwa yatakiwa subra. Yote aliyoyataja Allah subhanahu wa ta'ala, wala nabluwannakum, Allah atatupa mitihani katika baadhi ya mambo. Mwisho wa aya Allah anasema kwamba wabashiri sabirin, wape bishara njema wale wenye kufanya subra. Sasa na wewe umeolewa, baada ya kuolewa ukakutana na mume, mume namna alivyo ni tofauti na ulivyokuwa ukidhania wewe. Wabashiri sabirin, fanya subra. Alikwambia labda ana nyumba kali, labda alikuwa anakupeleka kwenye nyumba ya rafiki yake, alikuwa anakuja na gari kali, kumbe ilikuwa ni gari ya kazini. Alikuwa anakuja na nguo kali kali, kuangalia simu yake, saa yake, kumbe alikuwa na azima kwa rafiki zake. So unafika katika nyumba ya kawaida, nyumba ya nyasi, nyumba ya majani, nyumba ya chini, anakaa chumba kimoja.
Tena wakati mwingine mvua ikinyesha kinavuja. Wabashiri sabirin, fanya subra, fanya subra. Sasa nataka uende wapi? Amesha kuoa, labda wakati wa ndoa akakupeleka katika ile nyumba ya jirani, mkakaa pale miezi mitatu, kisha nakwambia mke wangu, kuna sehemu yangu hapa ilikuwa ni kwa fulani, twende kwetu. Unaenda unashangaa, unaishi hapa Nafsi na kusuta kwamba ungelijua mapema usingelikubali. Sasa umeshaolewa, umeshakuwa na ujauzito wake, utaenda wapi? Vumilia. Wabashiri sabirin. Na katika surati Zumar, mwanamke, Allah anaendelea na kukumbusha kuhusiana na habari za kufanya subra katika aya ya 10, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wale wenye kufanya subra, Allah tabaraka wa taala atawapa malipo, atawalipa malipo ambayo hayana mfano, malipo makubwa sana Allah atawalipa. Na subra katika upande wa sheria zimegawanyika katika sehemu tatu: as-sabr ala taa, as-sabr ala maharim, as-sabr ala al-aqdar. Subra zipo aina tatu ndugu zangu katika imani, na ili imani yako ionekane ni imani madhubuti, yatakiwa hizi zote aina tatu za subra uwe nazo. Aina ya kwanza, as-sabr ala ta'atillah, unafanya subra katika kumtii Allah tabaraka wa taala. Muda wa swala umefika, Allahu akbar, Allahu akbar, simamisha gari, simamisha pikipiki, weka bajaji pembeni, funga duka, funika biashara yako, toka katika ofisi yako, nenda ukamwabudu Allah tabaraka wa taala. Usiku umesikia alfajiri, as-salatu khairu minan naum, mlani shaitani, weka shuka pembeni, tawadha maji ya baridi, jielekeze msikitini. As-sabr ala taa. Mwezi mtukufu wa Ramadhani umefika, unaliziwia tumbo kwa njaa. Baada ya kuchomoza alfajiri ya kweli, unaanza kujiziwia hadi jua kuzama. Limezama jua, ukasikia adhana magharibi, Allahu akbar, Allahu akbar, unachukua maji unakunywa, unachukua tende unakula, unachukua juisi unakunywa, kama kuna maziwa unakunywa. Asabr ala taa, fanya subra katika kumtii Allah tabaraka wa taala. Vile vile aina ya pili, asabr ala maharimillah, unafanya subra katika maasi. Wewe ni mfanyakazi, unaona pesa kabisa, hizi pesa ni nyingi hizi hapa, na uwezo wa kuziiba upo, lakini unaacha. Unafanya subra, unaiambia nafsi ya kwamba kuna siku na wewe utazipata ikiwa Allah tabaraka wa taala amekuandikia. Mwanamke anapita mwanamke, uwezo wa kumtongoza unao, lakini unaacha kwa ajili ya Allah subhanahu. Nafsi inapenda, nafsi inakusuta kwamba yule mwanamke ukimpata yule ni hatari, unaacha. Na mfano mambo kama hayo, hapo umefanya subra ala maharimillah. Asabru, aina ya tatu ya subra, asabru ala aqdari llahi almulima. Ni mtu unafanya subra kutokana na kadari za Allah, tena kadari yale makadario ya Allah, namna alivyopanga Allah. Unapata mimba, fika miezi 9 mimba inatoka. Qadar, fanya subra. Shika mimba nyingine, miezi 3 inatoka.
Kuna kuta baadhi ya wanawake, mwanamke ameshatoa mimba zaidi ya tano, zaidi ya tano. Usichoki, fanya subra katika kuzidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakufanyia wepesi. Ndugu zangu katika imani, mtoto kafa, na watoto wawili au na watoto watatu, walikuwa wanacheza, gari ikaja spidi ikawapitia watoto wako watatu, mmoja ndio kabaki, wawili wakatangulia akhera. Fanya subra. Tena wale wakubwa wakubwa wale ndio Allah anawachukua, kanabaki kale kadogo ka usumbufu. Fanya subra, ndio kadari za Allah hizo. Na hadithi ya Abi Yahya Suhaib ibn Sinan radhiyallahu anhu wardah, amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba ajaban li amri lmumin inna amrahu kullahu lahu khair walaysa dhalika li ahadin illa lilmumin. Ajabu iliyoje kwa muumini, ajabu iliyoje kwa muumini. Mumin, muislamu wa sawasawa, mambo yake yote ni kheri, na hakuna mwenye sifa kama hiyo isipokuwa ni muumini tu. In asabatu sarra, mumin akifikwa na mambo mazuri, shakara, anamshukuru Allah, fakana khairan lahu, inakuwa ni bora kwake kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mumin akipewa bishara ya kwamba mke wako amejifungua salama, anasema alhamdulillah. Mzee karudi salama, alhamdulillah. Mke wako kapona, katoka hospitali, alhamdulillah, anamshukuru Allah. Akifikwa na mambo mazuri anamshukuru Allah. Wa in aswabatuhu dharra sabar fakana khairan lah. Na mu'min akifikwa na mambo ambayo kwa upande wetu sisi binadamu tunaona ya kwamba ni mabaya, anafanya subra, inakuwa ni kheri kwake. Allahu akbar. Kwa hiyo mu'min akifanya subra, malipo yake ni makubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, hadithi ya muttafaqun alayhi, anasimulia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ya kwamba siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam mara bimra'atin tabki inda qabri. Mtume sallallahu alayhi wasallam amepita katika mji wa Madina, akakutana na mwanamke yupo kwenye kaburi analia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema maneno mawili kumwambia yule mwanamke, ittaqillaha wasbiri, muokope Allah, muokope Allah na ufanye subra. Mche Allah, ndivyo Allah alivyopanga huyu afe. Sasa unataka asife, nani afe badala yake? Nafanya subra, fanya subra katika msiba uliokukuta. Huyu mwanamke baada ya kuambiwa hayo maneno na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ilaika ani, hebu toka mbele yako, toka, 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 toka. Anamwambia haya maneno Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, toka, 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 toka. Wewe unaniambia nifanye subra kwa sababu hujajua msiba ulionikuta, ndio maana unasema eti nifanye subra. Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka. Huyu mwanamke hajui kama alikuwa anaongea na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaambiwa yule ndio Mtume. Mwanamke haraka hadi katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falam yajid indaha bawaba, hakukuta walinzi eti wa kumziwia. Ya Rasulullah, naomba radhi, nisamee, nimepitiwa, ni binadamu, nilikuwa sijakufahamu. Akasema ya kwamba as-sabru innama sabr inda sadamati lula, subra ya sawasawa ni wakati tukio linatokea.
Unapigiwa simu, salamu alaykum, wa alaykum salam, mzee kalu huku. Mzee imekuwaje? Mbona haraka haraka hivi? Hapana, ngoja nije. Uje ufanye nini? Unapigiwa simu, baba kaka amefariki. La kwanza tu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, allahumma ajirni fi musibati hadha wakhluf li khairan minhu. Sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allah nilipe katika msiba wangu, Allah nipe badala ya kile ulichochukua. Lakini wengi subra imekuwa ni mtihani. Mtu anapokea simu, akiambiwa habari za msiba, ile simu anaipiga chini au inadondoka, na yeye mwenyewe anaanguka chini, anaanza kulia, analia mpaka macho yanavimba. Mtu analia, anajipiga makofi, anajirusha kule, nguo zinatoka. Mama fulani, mtu anashikwa, mama fulani tulia, mama fulani fanya subra, niacheni nini, ya baba umekufa, sijui mama umekufa, utatuacha na nani? Vitu vingi mtu anafanya. Ameshalia lita 2 za machozi hapo, ndio unaona natulia. Subra iko wapi? Subra inda sadamati lula, wakati wa tukio fanya subra, utalipwa malipo makubwa na Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, angalia hadithi ya Anas ibn Malik radhiallahu anhu, hadithi ambayo kaipokea Imam al-Bukhari katika sahihi yake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudusi, idha btulitu abdi bihabibataihi fasabara awadtuhu minhuma aljanna, mja wangu nikimpa mtihani wa vipenzi vyake viwili ambao ni macho, akafanya subra, Allah atampa badala. Yani badala ni kumpa pepo, badala ni kumpa pepo. Na Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma kwamba huyu anafaa awe kipofu, huyu anafaa awe kilema. Kwa nini? Subra. Kuna kilema mmoja tulikuwa na shekhe alishafariki, Allah mrehemu. Siku moja amekuja kilema akawa anaomba sadaka mbele ya mzazi wake, shekhe angali mdogo. Yule baba anamwambia mtoto, unaona Allah ana hikma kumfanya huyu kuwa kilema. Huenda Allah labda angemjalia kuwa na miguu miwili, huyu angekuwa ni hatari. Yule kilema akasema, mzee, wallahi umesema kweli, ningekuwa mzima mimi sijui ingekuwaje. Sasa mwanamke umeolewa, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili hujapata ujauzito, fanya subra. Huenda ukipata ujauzito katika mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, kuna matatizo yatakayokukuta. Sasa Allah anataka usifikwi na matatizo. Allah anachelewesha ujauzito, usipati mimba mpaka labda baada ya mwaka wa 3, mwaka wa 4. Fanya subra. Ndugu zangu katika imani, watu wafanye subra kutokana na mitihani ambayo walionayo. Kila mmoja ana mitihani yake. Mtihani wowote uliokuwa nao umetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fanya subra. Fanya subra, Allah atakulipa kila la kheri. Umekutana na mwanamke, mme wako ni baridhuli, mme wako hasikii, mme wako ni 1 2 3, fanya subra. Watoto uliokuwa nao ni 1 2 3, fanya subra. Majirani uliokuwa nao, fanya subra. Ndugu wa mume, fanya subra. Mkwe wako, fanya subra. Baadhi ya wanawake waolewaji wanajitahidi kuwatendea wema wazazi wa mwanamume, lakini baadhi ya wazazi hawaridhiki. Fanya subra mwanamke, fanya subra, malipo utayakuta mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tutaishia hapa. Kukumbushana ni mengi lakini inatosha. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.